Baada ya kuwasili hawakulakiwa kama walivyotaraji, kwani afisa wa shirikisho la soka nchini Angola FAF aliyewalaki alikuwa wa kiwango cha chini mno na aliwapeleka katika hoteli ya hadhi ya chini ambako wachezaji kufikia sasa wanalala wawili katika kitanda kimoja.
I think they were using the Namibia people to communicate, the Kenyan embassy in Namibia. So maybe they didn't communicate nicely. We are sleeping two people, even the standard is like, I don't know where, River Road, as in.
Na kama ulidhani masaibu ya timu hiyo yamekomea hapo, basi umenoa, kwani timu hiyo haijafanya mazoezi tangu kutua nchini Angola na kukomboa uwanja nchini humo ni dola 2,000 kwa masaa mawili, takriban shilingi 170,000. Juhudi za mchezaji Allan Wanga kujaribu kuinusuru timu hiyo pia hazijafua dafu, licha ya yeye kuwahi kuishi nchini humo kwa miaka miwili na kuchezea timu ya Petro Atletico. Kamishna wa michezo Gordon Oluoch na afisa wa kiufundi wa FKL Hussein Swaleh walisafiri na timu hiyo.
Wanga even is trying with the language, and sometimes these people, they'll just decide this to do for us, even if someone tried. We have a small issue too of allowance, even we don't want to talk about it, because even some players, they are saying even we cannot play like a professional player. I will come home on Friday, but I don't want to do that, so I have to set an example. And we have some official for KFF and the government. They are with us, even they cannot pay the money.
Aidha, wachezaji hawajalipwa marupurupu yao tangu waingie kambini mwezi mmoja uliopita. Mchezaji McDonald Mariga atajiunga na wenzake nchini Angola kama njia mojawapo ya kuwapa motisha. Victor Ogalle, KTN Leo Michezo. Mojawapo ya kuwapa motisha. Victor Ogalle.